Kwa jina naitwa Samuel Maro, ni meneja wa chama cha ushirika kikuu WAMACU. Ishu kubwa iliyokuwepo hapa ni mkutano mkuu wa mwaka wa ushirika ambao unafanyika kwa mujibu wa sheria, ambao kwamba unakutana mara moja kwa mwaka kujadili mwenendo mzima na kufanya tathmini ya hali ya maendeleo ya chama kwa ujumla. Lakini pia sambamba na hili umeambatana na uzinduzi wa kiwanda. Tumefanya uzinduzi wa kiwanda cha kahawa ambacho kimewekezwa zaidi ya bilioni 1.3, ambayo hiyo ni gharama ya ununuzi wa mitambo pamoja na miundombinu ambayo imetumika katika ujenzi huo. Kwa hiyo kwa ujumla mambo makubwa yaliyokuwepo kwa leo ni hayo. Sasa mkutano umeshaamua na wametuachia maelekezo ya kufanya kazi. Sasa imebaki kwa sisi management kwa ajili ya kufanya utekelezaji.
Kwa majina naitwa Alfred Kasambo Msajigwa, ni afisa TEHAMA wa WAMACU Limited. Tumejumuika pamoja na wakulima mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya mkutano mkuu wa mwaka. Zoezi hili limeenda vizuri na tumetumia watu mbalimbali katika swala zima la kiteknolojia ili kuweza kupata picha nzuri ambazo zitatunza kumbukumbu kwa ajili ya vizazi na vizazi.
Kwa majina naitwa Samson Gesase Mahanga, ni mkulima kutoka Kemakorere, kijiji cha Ujamaa. Changamoto tunazokumbana nazo hapa sasa ni kama zimetatuliwa kwa 80% kwa sababu tumepata bodi nzuri na meneja mzuri, huyu meneja mkubwa na Samuel Gisiboye. Tunaona sasa changamoto za upatikanaji wa fedha, watu tulikuwa tunapeleka mazao tunakaa muda mrefu bila kupewa hata hela zile za kwanza. Sasa unapewa, unauza tu na kupewa hela yako, na kama inabaki ya malipo ya pili pia tunapewa haraka, maana hata sasa wamekubali kulipa shilingi 100 100 kwa kila kilo za mauzo za mwaka jana tulizouza. Kwa hiyo ni kama changamoto haziwezi kuisha sawa, lakini tumezimaliza kwa 85% mpaka 90.
Tija na uzalishaji wa zao la kahawa katika mkoa wetu, na mengi nimeshayasema. Kwanza, kwa wataalamu wa kilimo kuimarisha utoaji wa huduma za ugani kwa wakulima sambamba na kuhamasisha matumizi ya miche bora. Halmashauri pia kushirikiana na WAMACU, TACRI na Bodi ya Kahawa kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa mkoa wa kugawa miche kwa bei nafuu ili wakulima waweze kufikiwa. Halmashauri zinazolima kahawa ziweke kanuni inayowataka wanunuzi wa kahawa kushiriki katika kuendeleza zao la kahawa kwa kununua miche bora na kuisambaza kwa wakulima. Wasije hapa tu wananunua kahawa yetu wanaondoka. Wenyewe lazima kuwe na polisi na halmashauri ziweke kanuni kwamba wanunuzi wenu, wale wadau wenu wanunuzi hapa, wawe na utaratibu wa kuacha incentive fulani ili tuweze kutumia fedha hiyo kwa ajili ya kununua miche na kusambaza kwa vyama vya msingi ambao ni wanachama wenu 46. Kwa hiyo tukiona kuna dalili za wiziwizi wa fedha kwenye ushirika wenu, mwenyekiti, hatutaweza kufumba macho. Tutashughulika na nyie kupitia mrajisi wenu. Hilo si unalijua eh? Kwa hiyo tutafuata sheria, lakini kupitia mrajisi lazima wale mchwa wanaotafuna tafuna fedha wamalizwe kwa dudu kila. Tunataka ushirika huu uwe imara na uwe wa mfano katika mkoa wetu. Na hata viongozi sisi tunaruhusiwa kuwa wana ushirika. Ukajichukulia shamba lako pale Butiama ekari 5, ukalima kahawa na wewe ukajiandikisha kwenye chama cha msingi kule Butiama, baadaye unakuwa mwana ushirika, kwa sababu hatuwezi kuondoa umaskini kwa kutegemea mishahara ya serikali. Ukitaka kuwa tajiri lazima uingie kwenye kilimo. Na watu wengi wanasema kilimo ni cha watu maskini. Si kweli. Nchi zilizoendelea wa matajiri wakubwa ni wale waliowekeza kwenye sekta ya nini? Ya kilimo. Sasa ukisikia mtu anasema unajua wewe usiposoma utaishia kuwa mkulima, ujue huyo hajui kilimo ni kitu gani. Ukisikia shule ya msingi inasema ukichelewa darasani utaenda kupalilia mihogo, ujue huyo hajui. Anamfanya mwananchi na mwanafunzi adhani kwamba kilimo ni kitu kibaya.